Yakobo alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini Yakobo alipata encounter ya kuona lango ambapo malaika wanapanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Hatuzungumzii mtu wa kawaida, tunamzungumzia a matured man of God. Na nataka tuangalie namna ambavyo pamoja na maturity yake, lakini mazingira yalimdanganya. Yakobo ni baba wa Yusufu. Mfalme aliota ndoto na Yusufu akaitafsiri kwamba kutakuwa kuna miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Na kwenye hiyo miaka 7 ya shibe au miaka 7 ya chakula, mfalme anatakiwa kuhifadhi chakula ili itakapokuja miaka 7 ya njaa wawe na chakula wasife. Na hiyo ndoto aliota mfalme wa Misri, Farao. Kwa hiyo Yusufu alivyotafsiri ile ndoto, miaka hiyo 7 ya chakula, Misri peke yake ikaanza kuhifadhi chakula. Ilipoisha miaka 7 ya chakula, ikaanza miaka 7 ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Njaa ilivyozidi kuwa kali, kuna kitu Yakobo akakiona, na Biblia iko wazi inasema kitu ambacho alikiona Yakobo, akagundua kwamba kuna chakula kwenye nchi ya Misri. Nchini kwao kuna njaa, lakini kapata habari kwamba kuna watu wanaenda kufata chakula kwenye nchi ya Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri, shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Haijalishi mimi Yakobo nina upako, lakini upako bila chakula haufanyi kazi. Hata kama tunaomba lazima tule chakula. Kwa hiyo nataka jambo moja, nataka msikae mnakodoleana macho. Nendeni Misri mkanunue chakula. Kitu alichokiona Misri, aliona chakula. Lakini kwa nini aliona chakula? Aliona mwanzo wa njia, hakuona mwisho wa umauti. Nisikilize vizuri. Kumbuka mstari wa kwanza ule niliyokusomea wa Mithali, nimesema ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake. Yakobo anaituma familia yake iende kuchukua chakula Misri, kwa sababu Yakobo akiangalia Misri anaona chakula, anaona nafaka. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa wana wa Israeli kwenda Misri na kuingia kwenye utumwa nchi ya Misri. Lakini wakati anawatuma hakuwa anaona utumwa, wakati anawatuma alikuwa anaona chakula. Manake Yakobo aliona mwanzo wa njia, hakuona umauti wa ile njia, hakuona mwisho wa lile jambo. Nisikilize, alichokuwa anakikimbia Yakobo ilikuwa ni miaka 7 ya njaa, lakini kule Misri walikaa miaka 430 ya utumwa. Kwake yeye, jicho lake alikuwa na wasiwasi na miaka 7, akiwa na hofu ya kufa na njaa ya miaka 7. Kutokana na kutokuona mbele ya miaka 7, ikamlazimu waondoke kwenye ile nchi waende Misri. Misri wakaenda kukaa utumwani kwa muda wa miaka 430. Kama ungemuuliza Yakobo kwamba kwa nini mnaenda Misri, angekuelezea wema kwamba mtoto wetu ana cheo kule Misri, njia ionekanayo njema. Angekwambia tunaenda kukaa kwa mtoto ambaye ana uhusiano na mfalme, inaonekanika njema. Tunaenda kule kwa sababu kule kuna chakula, inaonekanika njema. Lakini hakujua kwa maamuzi tu yale anaiweka nchi nzima chini ya utumwa. Na utumwa sio miaka 7 au 8, utumwa wa miaka 430. Amekimbia miaka 7, ameingia kwenye miaka 430 ya utumwa.
Lakini angalia yale mazingira yaliyokuwa yanampeleka kule. Mazingira yalikuwa yanampeleka kule yalikuwa yanamuattract, yalikuwa ni mazingira mazuri, mazingira yenye chakula. Anatoka mazingira yenye njaa. Ndio maana kabla hujamcheka mtu aliyeingiza hela kwenye biashara akafeli, jiulize ni nini alichokiona kwanza. Yamkini angekuelezea hiyo scenario hata wewe usingeweza kuchomoka. Aliyetoa oda ya wao kuingia Misri alikuwa ni Yakobo mwenye upako, aliyesikia sauti ya Mungu, aliyeona lango la kiroho, ndiye aliyetoa oda. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wake wa kuona uliona chakula, lakini haukuona utumwa. Ni hatari sana unapoiangalia biashara yako ukaishia kuona chakula, usiende zaidi ya chakula. Muombe Mungu akusaidie ujue namna ya kuona mwisho tangu mwanzo. Hata kwenye urafiki wa kawaida, jifunze rafiki anapokuja, anza kudiscern mwisho tangu mwanzo. Ukianza kujifunza kuona mwisho tangu mwanzo, kuna marafiki utawaepuka. Ndio maana kabla ya kukubali kuingia na mtu partnership kwenye biashara, muombe Mungu akupe kuona mwisho wa hiyo biashara toka mwanzo. Kama ungekuwa na uwezo wa kuona mwisho, kuna mikataba hauwezi kuingia. This is a man of God. Kwa sababu ya njaa ameingiza nchi nzima kwenye utumwa. Unisikilize dada yangu, mdogo wangu, mama yangu, you need to be even very careful na watumishi. Kuna watumishi kwa sababu ya njaa zao wanaweza kukuingiza kwenye utumwa, wanaweza kukuingiza kwenye mikono isiyo salama kwa sababu ya njaa zao. Kwa sababu ya njaa zao wakatengeneza prophecy ambayo itakutesa maisha yako yote. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu ya njaa walionayo wakatengeneza mahubiri ambayo yatakugharimu maisha yako yote. Lakini kwa sababu ukiwa pale unaona chakula, sema go deeper. Usiniambie na hate prophecy, kwa sababu Mungu amenipa pia uwezo wa kuprophesy. So I know what I'm talking about. This is Jacob. Lakini ona kitu ambacho amekifanya. Unajua kipindi chote sikuwahi kujua sababu ya wao kuingia kule. Nilipogundua kwamba ni Yakobo, moyo wangu kaingia na huzuni. Mazingira yanaweza yakakuonyesha chakula, lakini mwisho una utumwa. Kawaulize watu ambao waliingia kuchukua mikopo kwa ajili ya biashara, waulize ilikuwaje kwaje, watakuelezea namna ambavyo walikuwa wanaona profit kabla ya kuchukua huo mkopo. Kilikuwa ni chakula, lakini angalia mwisho wake, wamepoteza nyumba, wamepoteza mashamba, wamepoteza magari. Geukie mwenzako mwambie usiangalie chakula, angalia pia kuna utumwa.